Jamani, nawauliza, nani kama Mungu?
Hakuna.
Nani aliyetuumba?
Mungu.
Nani ametupa maisha?
Mungu peke yake.
Nani anatulinda?
Mungu peke
Uhai wetu uko mikononi mwa nani?
Mungu.
Nguvu zetu tunazipatia wapi?
Mungu.
Nani anatuwezesha kufanya kazi?
Mungu.
Nani aliyetupa hizo kazi tunazofanya? Nani ametupa watoto?
Mungu.
Halo.
Halo.
Sasa huyo Mungu kweli ndiye huyo unakuja hapa unasema eti nataka kuvunja madhabahu zilizoharibu uchumi wangu. Sasa nataka kumjengea Mungu madhabahu. Namjengea Mungu madhabahu. Eti mama, Jumatano ijayo St. Paul tunaenda kuvunja madhabahu. Kweli nakwambia na nitaivunja tiripu hii, nitaivunja. Halafu unaleta bahasha ya 500. Unaleta bahasha ya 1000. Kweli kweli. Kweli kabisa, madhabahu ya Mungu. Unataka kukomboa uchumi, kuvunja madhabahu iliyojengwa na vizazi vilivyopita, alafu ujenge madhabahu itakayokomboa vizazi vyako vijavyo. Angalia, Mungu akambariki Isaka, akambariki Yakobo, akambariki Lawi. Halo.
Halo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tutagawa bahasha leo, Jumapili ijayo, Jumatano ijayo ni Jumatano ya huduma ya kumalizia masomo yetu haya, na tumepatana pamoja kwamba tunavunja madhabahu zilizoharibu uchumi wetu, tunajenga madhabahu za kutengeneza uchumi wetu. Na Yesu anasema watakapopatana wawili watatu kwa jina langu, wakimwomba Mungu chochote kwa jina langu nitakifanya.
Amen.
Halo, kwa tumepatana.
Amina.
Wangapi wamepatana pamoja na mimi?
Amen.
Wangapi wako tayari kuvunja hizo madhabahu zilizoharibu uchumi wetu?
Amen.
Tuvunje tusivunje? Tuvunje tusivunje? Tuvunje tusivunje? Sijasikia, tuvunje tusivunje? Na nakwambia kama utafuata somo hili la leo na masomo yaliyopita kwenye hii, Mungu hatakuacha kama ulivyo.
Amen.
Tunakuja kukata vitovu vilivyotuunganisha kwenye madhabahu za miungu, tunaunganisha kwenye kitovu cha Yesu Kristo.
Amen.
Na wewe na familia yako, miaka ijayo, haya maisha unayoishi leo yatakuwa historia.
Amen.
Angalia watoto wangu, juzi nikasema, Mungu, hivi tunatengeneza kizazi gani? Yesu tusaidie. Unajua kuna vitu ninaangalia maisha niliyoishi, nikiangalia watoto wangu, yaani mpaka jana nikamwambia, ni jana ama ni leo, nikamwambia mtoto wangu, hivi wewe, haya maisha unayoishi mwanangu, haya maisha unayoishi, hebu jaribu kukakamaa, hebu kuwa mkakamavu. Haya sio maisha ya vijana. Sisi tukiwa na umri wenu hatukuwa kama wewe. Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jamani, tuliteseka.
Kweli.
Tulikuwa tunafanya kazi ngumu. Shuleni tulikuwa tunatembea kilomita 10. Tulikuwa tunabeba mahindi, debe unaenda unaupeleka sokoni kilomita 6 7. Unabeba ndizi. Unakwenda kama ni biashara, una yani wacha bwana. Sasa niangalia watoto wangu, kiatu kikichanika tu, baba kiatu kimeisha. Nikikiangalia nacheka, nawaambia wanangu, yaani mngejua baba yenu sikuvaa kiatu kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, sikuvaa kiatu. Wanacheka na wao wananicheka sana. Eti wanaona na wadanganya. Sikiliza nikwambie, mpaka imefika hapo kwamba watoto wangu wanaweza kuvaa nguo wanayotaka, wanaweza kula chakula wanachokitaka. Sio zamani ukisikia pilau imepikwa kwa jirani nyumba ya 20, unavizia mpaka ukaile hiyo pilau, maana pilau haionekanaji kirahisi rahisi. Leo watoto wetu tunapika nyama, nimeshiba leo bwana, nimeshiba nyama. Zamani nyama. Muulize jirani yako nyama zamani. Kuku amechikuku. We zamani. Msifu Yesu Kristo. Sasa ili haya maisha uliyoishi wewe, haya maisha unayoishi leo, ili watoto wako wasiishi, unahitajika kweli kufanya agano na Mungu. Sio kazi rahisi. Nilifanya agano na Mungu, nikamwambia Mungu kweli kwa machozi na sadaka na kilio kabisa, mimi nikamwaga, nikamwambia Mungu, sitajenga nyumba ya makuti. Kama uishivyo, sitajenga nyumba ya makuti aliyojenga baba yangu. Nikamwambia haiwezekani. Nikamwambia Mungu, watoto wangu wasiishi haya maisha ninayoishi, wasiishi haya maisha ninayoishi. Mungu nakuomba, nafanya agano na wewe, na sadaka nikatoa. Halo. Alafu wewe unataka kutoa sadaka kirahisi rahisi ya kuvunja madhabahu ya uchumi. Kajitafakari, mwambie jirani yako kajitafakari. Mwambie nenda kajiulize. Sisi tutakupa bahasha, kazi yetu tutafanya kama Mungu anavyotuagiza na anavyotuongoza. Kuhusu kutoa baraka ni wewe na moyo wako na Mungu wako. Halo? Kajiulize. Tumsifu Yesu Kristo. Watumishi wa Mungu, ninaomba bahasha. Naomba bahasha. Angalia, utakuwa Kaini au utakuwa Abeli. Hebu Kaini, nyosheni mikono juu haraka haraka. Hamna hata mmoja. Abeli, nyosha mikono juu tusalimiane. Kina Abeli. Aha. Kama nyinyi ni kina Abeli, basi tutawaona. Naomba kila anayeitwa mhudumu wa St. Paul asogee mbele hapa. Kila anayejua ni mhudumu wa St. Paul popote ulipo sogea mbele. Tunaomba na maji ya baraka kwa haraka sana. Hizi bahasha ni bahasha za kukomboa uchumi wako uliopotea. Pandeni, pandeni madhabahuni. Bahasha za kukomboa uchumi wako. Hizi bahasha, nenda kakomboa uchumi wako, kakomboe biashara, kakomboe mifugo, kakomboe mashamba, kakomboe nyumba, kakomboe. Simameni tu juu, tusimame wote juu, tusimame tu. Tunaenda kumwomba Mungu. Wapendwa, omba. Kama wewe ni Meru, omba Kimeru. Kama ni Mchaga, omba Kichaga. Kama ni Msambaa, omba Kisambaa. Omba katika roho na kweli. Omba kwa kumaanisha. Nena juu ya hizi bahasha. Mungu amesema tutakapokubaliana kwa jambo lolote, tukimwomba Mungu kwa jina la Yesu, hakika atalifanya jambo hilo. Sasa tunamuomba Mungu, tumekubaliana kwamba tutaenda kuvunja madhabahu zilizoharibu uchumi wetu. Kwa hiyo sasa tunamuomba Mungu kupitia bahasha hizi. Yeyote anayeomba kwa ajili ya biashara yake, Mungu akaifanikisha ile biashara. Yeyote anayeomba kwa ajili ya mifugo, kwa ajili ya kazi, popote ambapo anategemea uchumi wake ukue, Mungu akafanikishe kila anachoomba. Na yale yanayokula uchumi wetu, tuombe Mungu akayafukuze kwa watu hawa. Kama ni magonjwa yanatafuna uchumi wa watu hawa, Mungu akafukuza hayo magonjwa. Kama ni madeni, Mungu akafukuza hayo madeni. Kama ni balaa, mikosi, nuksi, Mungu akafukuza hizo balaa. Kama ni laana, kwa jina la Yesu hizo laana zivunjike. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, katika jina la Yesu Kristo, wewe umesema tukikubaliana jambo lolote, kama tuko wawili au watatu, tukiomba jambo lolote, Mungu kwa jina la Yesu utalifanya. Basi tunakuomba, tumekubaliana kwamba siku ya Jumatano kama leo, Jumatano ya wiki ijayo, tutaenda kuvunja madhabahu zote Kumchukulia rafiki, ndugu uliyemwacha nyumbani, lakini unaweza ukachukua kwa nia ya biashara yako. Kama una biashara unaweza kuchukua kwa nia ya biashara. Kama una kazi nyingine, mgahawa, hoteli, una kilimo, unaweza ukachukua kila eneo ambalo ni kitega uchumi chako, unaweza ukalichukulia bahasha moja. Kila eneo ambalo unajua ni kitega uchumi chako, chukulia bahasha. Na unapochukua bahasha hii, nenda kaandae pia sadaka kwa kadiri ya mafundisho yaliyofundishwa. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, ninaagana na wewe Mungu, haiwezekani, sitaishi tena haya maisha ninayoishi, wala watoto wangu, wala wajukuu, wala vitukuu. Ninaomba iwe sadaka ya mageuzi, mageuzi ya kiuchumi, mageuzi ya kiuchumi. Mwambie Mungu na Mungu atafanya kitu. Kwa hiyo karibuni haraka haraka ili tuendelee na jambo lingine tumalize.
Chukua sadaka yako uliokuja nayo siku ya leo, sadaka yako uliokuja nayo siku ya leo, zile sadaka kwa ajili ya baraka za Mungu.
Wewe ni Bwana. Haleluya.
Na wakati unapotoa sadaka, wakati huo huo unachukua na bahasha yako.
Wewe Bwana. Amen. Haleluya. Wewe Sana kwa Roho Mtakatifu. Amina. Nina matangazo machache. Kwanza niwashukuru sana wote kwa kuhudhuria, lakini kwa mwalimu ambaye ametupitisha leo kwenye vikwazo vya baraka. Tangazo langu la kwanza, Jumapili saa 9 darasa lile la malezi na makuzi ya kiroho linaendelea. Kwa wale ambao wameingia kwenye huo mfumo wa kujifunza njia za Mungu kwa uhakika zaidi, na wale ambao hawajaingia basi tunawaalika saa 9 kila Jumapili zoezi hilo linaendelea hapa kituoni St. Paul. Karibuni sana. Na kuna vitabu, hebu sema vitabu. Kuna kitabu kimeandikwa njia za kutunza baraka. Naomba kitabu hiki nione kiko hapo. Kiko hapo. Asante sana. Jinsi ya kutunza baraka zako, mafundisho yanayoendelea. Kitabu hiki utakipata, kiko hapa, kopi ziko chache kwa gharama ya shilingi 10,000. Amina. Kwa hiyo ukitaka kutunza baraka, ukishaona kuna mafanikio, kwa nini mafanikio yanapotea? Utajifunza njia mbalimbali za kutunza mafanikio yako ukipata kopi. Utavipata pale, viko nyuma. Amina. Alhamisi, kila Alhamisi tunakuwa na siku ya kuabudu. Karibuni wote kila Alhamisi kwenye kanisa letu dogo hapa Chapo. Ekaristi Takatifu inawekwa kuanzia asubuhi. Ukipata muda wowote njoo pumzika, zungumza na Yesu kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya familia, kwa habari ya changamoto. Mweleze Yesu namna ya kutunza furaha ulio nayo, atakusaidia. Amina.
Amina.
Ushauri, maombezi vinapatikana huduma hizo kuanzia Jumatatu. Tunakuwepo hapa kuanzia asubuhi tangu Jumatatu, kuanzia ile saa 3 asubuhi mpaka jioni kabisa. Tunawakaribisha wote. Kama una jambo lako, unahitaji ushauri, kuna maswali mbalimbali unayo kukuhusu maisha yako, au unaona kuna mtu anapita kwenye mazingira magumu, wahudumu wako hapa kuanzia asubuhi, wakati wowote tupo kwa ajili ya kusikiliza kila mmoja binafsi. Pale unapata nafasi ya kukutana na mhudumu na kueleza mambo yako, anakusikiliza, anakushauri, lakini mnapata nafasi ya kuomba pamoja. Huduma hiyo inapatikana hapo. Wewe fika, usifikiri kuna gharama yoyote, lakini tunakusikiliza kwa upendo kabisa na utaonja nguvu na neema ya Mungu. Amina.
Amina.
Tunawakaribisha wale wote ambao tumesikia leo ziko kanuni za kupata baraka. Unasukumwa ndani yako kutoa kitu fulani kwa ajili ya huduma inayoendelea hapa kituoni, kwa ajili ya mahitaji ya watu mbalimbali, amezungumza mtumishi. Unajisikia huo mzigo wa kutoa, kujiunganisha kwenye madhabahu ya baraka. Njoo na sadaka yako, iwe fedha, iwe chakula, iwe mifugo. Huduma ziko wazi, ofisi ya mhasibu iko hapa, utapata hiyo huduma yako ya kufungua mlango wa baraka. Amina.
Amina.
Ninawapenda, ninawashukuru sana. Karibuni sana. Kila Jumatano tunakuwa na huduma hiyo inayoendelea, na ukizingatia Jumatano ijayo tutakuwa na adhimisho la sadaka ya misa. Bahasha yako tafadhali, tumefanya maombi tayari, neema ya Mungu iko ndani ya hiyo bahasha kama kisakramenti. Mungu atakuwa pamoja na wewe ukizingatia kwamba umeweka kusudi la kutaka kuja kubomoa na kujenga madhabahu hapa. Amina.
Amina.
Karibuni sana Jumatano, tuanze pamoja kwa umoja, na ikiwezekana njoo na mwingine kwenye boma lako, kwenye familia yako, yule ambaye unaona anakuunga mkono kwa karibu sana. Tuje kushirikiana kwenye haya maombi, tumlilie Bwana ili kuangusha madhabahu za wahenga na tumjengee Mungu madhabahu mapya. Amina.
Amina.
Mungu awatunze, Mungu awabariki. Karibuni sana. Usisahau hiyo bahasha na maombi yako siku ya Jumatano ijayo. Asante sana. Tunaingia sasa kwenye sehemu ya pili ya huduma.
Tushirikiane pamoja kumlingana na Bwana ili Mungu aweze kufanya. Karibu sana.
Niandalie hapo tuingie kwenye maombi na maandiko haya ya ufufuko wa Bwana, kitabu cha Marko sura ya 16 anzia aya ya 14 kuendelea, lakini nisisitize mambo mawili tu. Kwanza hichi kitabu hapa. Wapendwa, ni vyema pia tukijivunia watumishi wetu. Amina. Hichi kimeandikwa na Arthur Mkonyi, kina mafundisho mazuri kweli kweli, kinunue tu wewe mwenyewe utashukuru. Amina. Na mafundisho haya yanafanana kabisa na somo ambalo tumekuwa tukienda nalo. Kwa hiyo kinunue, kitakusaidia. Arthur Mkonyi ni mwinjilishaji mwenzetu wa Jimbo Kuu la Arusha. Tunafanya naye utume hapa Arusha. Yuko kwenye huduma ya uinjilishaji na tunafanya naye. Sasa Mungu amempa mafunuo. Hichi kitabu kizuri kweli, ukikinunua utakipenda. Na uzuri kimethibitishwa na Baba Askofu Mkuu mstaafu Josaphat Lebulu. Kimethibitishwa, utaona. Tusinunue tu vitabu ambavyo mimi sihamasishaji kitabu kama hakijathibitishwa. Amina. Yaani ukiona nakihamasisha ni kwa sababu najua ni kizuri, lakini pia kimethibitishwa. Utajipatia mambo mazuri kabisa. Kwa hiyo kinunue, kitakusaidia. Lakini pia unapokinunua unaendelea.